Ya, kuna kitu kimoja nataka ni share hapa kwa watu wanaocheza eFootball kutumia hizi padi. Kama tunavyojua kwenye settings za eFootball, ambapo ukija hapa utaingia kawaida hapo play setting, then utaingia hiyo configuration hapa, naweka hiyo ili ionekane. Sasa hapa ukifika, kama tunavyojua sehemu ile ya nini ya pass, no, not ya pass, sehemu hii ya kupress ambayo ndo match up, tunaweka hii Y, ambapo hii Y ndo inatumika kukaba na kutoa pass, ile penetration pass. Kama kuna watu washakutana na hii issue, kuna mtu unaweza kutoa umefuatwa golini kwako, katika ile pressure unakaba, unakoma kukaba bila kujijua, unakuta ushaupata mpira, alafu ule mpira ushaumpasia kipa wako. Hapo hapo bila kujua unakuta kipa ile haraka haraka kipa naye shampasia adui, adui anashinda goli la wazi. Kwa hiyo kuna muda hiyo issue ni kama ina cost. Kwa hiyo mimi nimejaribu issue gani, nimekuja na option gani, sio lazima ni option. Kwa hiyo mtu unaweza angalia kama utaona itakupendeza unaweza ukaifuata. Kwa mimi nimekuja hapa kwenye button configuration, nadhani unaona zangu nilivyoziedit. Kwa mimi nilichokiedit, umeona hapa nimebadilisha tu vitu vichache. Umeona hiyo ni attacking, ikiwa attacking mode, ikiwa defending. Pass nimeacha, oh sorry. Pass nimeacha ni switch, pass na switch nimeziacha vile vile. Ila nilichokuja kubadilisha, umeona hii through ambayo ndo hii hapa. Mimi nimeweka hapa tackling. Kwa hiyo mimi sasa hivi na slide na hii. Kwa hiyo hii najua kabisa kazi zake hii ni kupiga tackling na kupiga penetration pass, kupiga through pass. Kwa hiyo ina maana hata kama najua kabisa inaniepusha na ile mwanzo nilikuwa nakaba na hapa hapa. Nikishakaba ninatoa pass, ile penetration pass. Kwa hiyo unakuta ushapokonya mpira umempa na adui. Umenipata? Alafu kitu kingine kama umenotice, kwa mimi ninavyoona au kwa mimi ninavyotumia, naona hii dash and press inakaba vizuri kuliko match up. Kwa mimi na kila mtu ataona anavyoweza kutumia hii. Kwa hiyo kwa mimi natumia zaidi kukaba dash and press kuliko hii match up. Kwa saizi ile option ya mwanzo match up ilikuwa inakaba vizuri, ila baada ya update ninaona kama match up haikabi vizuri kama dash and press, ila ni maoni yangu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nimejaribu kuijaribu iwe kama padi za kawaida kama zile za PS, sijui PS3, PS4 hivyo PS5 kuendelea. Kwenye shoot, unajua shoot na clear, hapo tukiwa tuna attack. Kwenye defend mimi nimeweka hapa hii, nimeweka hii ndo nakaba nayo. Hapa nimeweka dash and press, ambao dash na press unajua ilikuwa hapa, nimeihamishia hapa. Na kuihamisha ni simple, unabonyeza tu hapa dash, na maana umeona ukitaka kuja hapa, ukitaka kuweka labda ni switch, na maana uta switch, utaweka okay. Umeona imeweka switch. Kwa hiyo mimi hapa nimeweka ni dash and press. Sasa nimeona imerudi. Alafu sasa hapa kwenye dash kawaida, umeona hapa palipokuwa na dash kawaida ambapo ndo hii. Sasa mimi dash nimeweka match up. Nadhani unaona. Kwa hiyo kama mtu utapenda option hii unaweza ukaijaribu. Kwa mimi nimeona imekuwa poa sana. Alafu kingine nini? Ila kuhusu setting, oh, padi yangu ishajizima. Kuhusu setting zipo vile vile tu kawaida. Nadhani umeona setting zangu. Sema tu tofauti kwenye setting sasa hapa. Setting zipo kawaida. Sidhani kama nahitaji kuziseti tena. Na ukifuata zile video za mwanzo zipo vile vile. Nilichobadilisha tu ni kitu kimoja. Hizi kuzungusha ziko pale pale RT1 na RT2. Option itabadilika tu labda ni ile ya kumtoa kipa. Kwa sababu kipa silikuwa ni wapi hapa? Hapa kwenye match up. Kwa sababu kipa vile vimshale vya kumtoa kipa hivi nimevihamishia tu hapa kwenye match up. Cha kwanza hiki hapa, cha pili kimekaa chini yake. Full stop. Sijabadilisha kitu kingine. Vitu vyote viko vile vile. Kwa hiyo kama mtu utapenda kujaribu hiyo option, jaribu, alafu mwenyewe utaona. Ila kwa mimi nimeona ina work kwangu mimi nimeona imework fulani fresh, Na inasaidia pia kukaba.